قديم الإحسان، وصلى الله وسلم على سيد الأكوان المصطفى من عدنان، وعلى آله وأصحابه أولي الجد والعرفان. أما بعد، فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقله المعان. أحباب النبي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al-Imam Ali bin Muhammad al-Habashi alipotaka kumweleza Bwana Mtume Muhammadin, alipotaka kutujulisha daraja ya Mtume Muhammadin, alipotaka kutuonyesha utukufu wa Bwana Mtume Muhammadin, alisema maneno haya: fasubhana alladhi abraza min hadrati al-imtinan, basi utakatifu ni wa ambaye kwamba abraza min hadrati al-imtinan, alidhihirisha katika hadhara ya kutenda wema. Yani anamkusudia Bwana Mtume Muhammadin. Alichokidhihirisha ni kipi? Ma ya'jizu an wasfihi lisan wa yaharu fi ta'aqquli maanihi aljanan. Alichokidhihirisha ni ambacho kwamba ulimi unashindwa kukisifu. Nini Bwana Mtume Muhammadin? Kila anaotaka kumsifu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hujikuta yeye bado hawezi. Kila anaotaka kwamba yeye angie kumsifu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam huja akajikuta kwamba yeye hawezi. Wayaharu fi taaquli maanihi aljanan, na akili zinatahayari katika kufahamu uhakika wa mtu huyu. Akili ya kawaida ya mwanadamu na yule anayejiita ni bingwa akitaka amfahamu kwa undani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam huja akatahayari akashindwa. Hii ndo daraja ya Bwana Mtume Muhammadin. Ndio maana Dr. Adnan Oktar anasema kwamba hizi alat zilizozuka sasa, hivi vifaa vilivyokuja sasa ni vimekuja kwa sababu akili ya mwanadamu haiwezi kumfahamu Bwana Mtume Muhammadin. Ndo zikaja hizi ala. Hizi zimekuja kwa sababu zitusaidie. Tukiambiwa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikwenda Mi'raj na wale makoraishi wa Maka wakataka awasifie msikiti ule, msikiti ukaletwa. Kwa akili haraka haraka huwezi kukubali wewe, lakini zikaja simu hizi mobile smartphone, ambapo wewe sasa hivi utataka kutafuta mambo yako Amerika, utaingia kule uyasearch utayapata, na hauambii kwamba ni mwizi wewe. Zikaja hizi. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Ndo zikaja tuweze kumfahamu. Ukiambiwa hivyo tunaishi maisha haya sasa ni maisha watu wema waliyaishi. Haya maisha tunaishi sasa ya maendeleo, lakini kuna teknoloji waliishi watu wema. Na sisi leo tunajiona kama tumeendelea, kumbe ni wao walitangulia kuishi. Hivyo mathalan Bwana Mtume Muhammad yeye alipokuwa akisalisha Madina, wanasema Madina yote ilikuwa ikisikia sauti yake, Madina yote wanasema hivyo. Leo imekuja ni speaker, sauti yangu mimi kama mimi hamuwezi mkanisikia. Zimekuja speaker leo. Kule ilikuwa ni muujiza, leo imekuwa ni ala tunaishi nayo. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Ndo al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi anasema fasubhana alladhi abraza min hadrati al-imtinan, utakatifu ni wa yule ambaye kwamba amemdhihirisha Bwana Mtume kutoka katika hadhara ya utenda wema.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Al-Qur'anul Karim, ambayo ni aya sote tunaijua na sote tunaisoma kila siku, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni aya tunaisoma kila siku. Hii aya sio ngeni kwa mtu akisikiliza, lakini maana yake, kwa sababu ndani yake yuko Bwana Mtume Muhammadin, tatajaddadul maani, maana yake huwa yanabadilika kila siku kwa kuwa ndani yake yuko Bwana Mtume Muhammadin. Mwenyezi Mungu aya hii kaianza na inna. Mambo ya Mwenyezi Mungu hayataki taukidi. Kwa nini kaweka inna Mwenyezi Mungu? Kwa sababu hili jambo ambalo anataka kulieleza lina faida, na wewe faida hiyo usikose, ipatilize. Ndo inna Allaha, na akatumia ismullahi al-a'zam, Allahu. Watu wa tarika wenyewe wanaita sultanul asma, mfalme wa majina ni Allahu. Hal ta'lamu lahu samia, akatumia Allah. Sasa Mwenyezi Mungu anajitangaza kwamba yeye yukoje kumweleza Bwana Mtume Muhammadin, yeye anafanya nini katika Bwana Mtume Muhammadin. Akatuambia inna Allaha wa malaikatahu, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake. Akafanya idhafa. Watu wa lugha wanatuambia al-idhafa tadullu ala tashrif. Idhafa hii ni ya tashrif, kuwasharifisha malaika. Wanafanya kazi gani? Yusalluna ala nabii, wanamswalia Bwana Mtume Muhammadin. Shukran. Ameleta kwa fi'lun mudhari, ambapo hakusema kwamba hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake walimswalia, au wamekwisha kumswalia. Ameleta kwa fi'lun mudhari'un, wanamswalia. Lakini ikiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya kazi ya kumswalia Bwana Mtume Muhammadin, tujiulize alianza lini huko kumswalia Bwana Mtume? Alianza lini? Kwa sababu ni Mwenyezi Mungu. Ndo usione watu wameacha mambo yao, watu wenye akili zao wamekaa hapa, si kwamba ukaona ni jambo hii ndo liseme na maana. Alianza lini Mungu? Sisi Ashaira, watu wa tariqa, tuna tauhidi yetu, tuambiwa kwamba kalamuhu kawasfihi alqadimi lam yuhdith almasmu'a lilkalimi. Twajua hivyo, sio? Kalamu yake Mwenyezi Mungu ni kama wasfi yake, yani ni qadim, ni qadim. Ikiwa ni qadim, yani ni ya kale, ni ya tangu. Walianza lini? Alianza pale ambapo kwamba hakuna mwanzo, kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Alianza pahali ambapo kwamba hapana mwanzo, kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Sasa swala anomswalia Mwenyezi Mungu mtume wake ni ipi? Ni kule kumteremshia yeye rehma. Ndio katika aya nyingine ukija, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina, na hatukukutumiliza wewe Bwana Mtume Muhammadin isipokuwa uwe ni rehma kwa viumbe wote. Yeye mtume ni rehma kwa vyenye kuwa na roho, visivyokuwa na roho, kwa wenye kujitambua, wasiojitambua, yeye ni rehma kwao. Mpaka shaitani ni rehma kwake. Hata shaitani ni rehma kwake. Ndio maana ukija katika Isra na Miraji, alipotaka safari yake nataka kuanza, mtume wanatuambia alitolewa hadhu shaitani katika kifua chake. Hadhu shaitani nini iliyotolewa? Hadhu shaitani iliyotolewa sio kwamba yeye ati kwamba alitolewa hadhi shaitani kwamba shaitani aweza kumpoteza Bwana Mtume, hasha wakalla. Yeye ni rehma mtume kwa viumbe wote. Hivyo ilotolewa pale ni huruma yake mtume, rehema yake kumhurumia shaitani. Ingeachwa mtume angemwambia Mola, ya Rabbi, na huyu namtaka ni wangu. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi. Huu ndo Bwana Mtume Muhammadin, huu ndo tuliomkalia hapa. Sasa rehma hiyo, rehma hiyo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anamteremshia na mtume ndo akawa rehma, yeye mwenyewe ndo akatwambia innama ana rahmatun muhda, hakika si linginelo, mimi ni huyo rehma iliyotolewa zawadi kwa watu. Mtume ni zawadi yetu, mtume ni rehma yetu. Tuendele katika aya sasa. Ndio na wewe rehma hiyo kaa uifurahikie, rehma hiyo kaa uitangaze, rehma hiyo kaa uizungumzie, kwa sababu itakufaa. Aya mbele Mwenyezi Mungu akuishia hapo, akasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, enyi muloamini, mulomkubali Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja na mkamkubali Bwana Mtume Muhammadin. Hii khitabu ni kwa watu walioamini, si yoyote. Katika alama ya imani pia umswalie Bwana Mtume Muhammadin. Tena unamswalia kwa namna ambayo vipindi 17 vya swala, sehemu 17 zile, lazima wewe umsifu Bwana Mtume katika swala. Pengine utaona ajabu, ndani ya swala wewe huwa unamsifu Bwana Mtume Muhammadin. Suratul Fatiha inaanzaje? Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Katika hadithul Qudus imekuja kwamba Mwenyezi Mungu anafanya mazungumzo na mja katika suratul Fatiha. Athna alayya abdi, hamidani abdi, hadha liabdi wa liabdi ma saal. Katika hadithul Qudus imekuja suratul Fatiha huwa unazungumza wewe na Mwenyezi Mungu, ndio usicheze katika swala. Sehemu ya kuzungumza hiyo na Mwenyezi Mungu usicheze. Sasa ihdina siratal mustaqima, kisha mbele yake siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao kwamba umewaneemesha. Sio sifa hiyo? Ikiwa walioneemeshwa minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa, mtume atakosa? Mtume atakosa? Amesifiwa hajasifiwa katika swala? Sallallahu alaihi wasallam. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Huyo ndo mtume, huyo ndo mtume, sifa zake ni hizo. Hata ule mmoja alisema na akasema, wa in dhakaru najiya turi fadhkur najiya al-arshi muftakhiran litaghna fa inna Allaha kallamahu wahyan wa kallama hadha mushafahatan fa adna. Watakapokaa watu wakamtaja Nabii Musa kwamba yeye ni najiyullah, ni mzungumzaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi waambie kuna najiyul arshi, wamkumbuke alozungumza na Mwenyezi Mungu katika arshi nani? Bwana Mtume Muhammadin. Na Nabii Musa katika aya ikaja fakhla na alaika, vua viatu vyako. Lakini Bwana Mtume aliambiwa nini? Ambiwa wa na'lin tadusul arsha nafsi fidauha, wa na'lin tadusul arsha nafsi fidauha idha wud'at fawqa ar-ru'usi lana ta'alu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huyo ni bwana mmoja wanasema ni Abdurrahim al-Burai. Shekhe uje tena tumswalieni Bwana Mtume Muhammad.
Inshallah.
Anatuambia wa na'lin tadusul arsha, na kiatu ambacho kwamba kilikanyaga arshi ya Rahman. Nafsi fidauha, nafsi yangu natamani niikose mimi nipate hicho kiatu. Kiatu cha mtume bwana. Vyote ni vikose mimi, lakini kiatu cha mtume tu nikipate. Akasema idha wudi'at fawqa ar-ru'usi lana ta'alu, kile kiatu kikiweka katika vichwa vyetu sisi ni sharafu hiyo, sharafu kubwa. Kisha akasema maneno mengine, akasema shifaa'un lana wa innama haqiqatuha tajun wa suratuha na'lu. Anasema kile kiatu kile usikione vile kimekaa tu kile, ile ukivaa kichwani ni taji, ni taji la kichwa. Sura yake ukiona ni kama kiatu, lakini hakika yake ni taji. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Hivyo tukikaa hapa Hatukukaa kwamba sisi ni kitu katika swala tunaona tusikifanye katika swala tu, la, tukusanyike tukifanye na hapa. Nimalizie aya yangu Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Enyi ambao kwamba mmeamini nyinyi, mswalieni Bwana Mtume Muhammadin. Tena peleleza katika adabu ya lugha utaona ni ajabu. Sallu alayhi wasallimu tasliman. Hakusema sallu alayhi salatan wasallimu alayhi tasliman. Hakusema hivyo Mwenyezi Mungu. Malhadh, hii aya ina mambo ya ajabu sana. Ilipokuwa kumswalia Bwana Mtume swalla salama hakuwezekani, ndo haikusema sallu salatan, sallu. Lakini kule katika kumtolea salamu Bwana Mtume Muhammadin mkaambiwa wasalimu taslima, huko mtoleeni salamu, lakini swala hamuwezi. Mida aloanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha, basi tumwambia Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Wewe Mola, sisi hatuwezi, wewe mwenyewe tena zipeleke rehema hizo kwa Bwana Mtume Muhammadin. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammadin. Ndio maana hakuna sallu salatan, sallu alayhi wasallimu tasliman. Ndio maana mumpigie salamu katika swala, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Unajua kuna siri gani hapa Mtume mkhutubia hivyo? Siri iliyoko ni siri gani? Mtume anamkhutubia assalamu alayka, hayuko, ashafariki siku nyingi. Kwa nini assalamu alayka? Ni wewe hapa. Masufi wana maneno yao, wanasema ile iltifati iliyopatikana, kuna mambo ya balagha wanaita iltifati, tusiingie huko, Sheikh Hamis Almasi huko utakuja uyaeleze. Tumsalieni Bwana Mtume Muhammad. Iltifati imepatikana vipi hapa? Wanasema sisi katika swala walipokuwa kinong'ona na Mwenyezi Mungu, wajua siku hizi ndo swala tunaona ni kama deni Tunaingia kwamba tuna ghasia, lakini ahlullah hakuna sehemu nzuri kama katika swala. Lamma staftahu baba almalakuti bitahiyati, walipofungua mlango wa utendakazi wa mbinguni bitahiyati, kwa kwanza sio atahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillahi, walipofungua haya, udhina lahum bidukhuli fi rihabil hayy alladhi la yamut, waliruhusiwa, kaambiwa ikiwa mmefungua tahiyatu ingieni katika uwanja wa mwenye kuwa hai ambaye kwamba hafi. Walipoingia mule fastanasu limunajatihi, wakapumbana kule kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Fanubihu anna dhalika biwasitati rasul, wakazindushwa kwamba hilo ni kwa sababu ya wasta wa Bwana Mtume Muhammadin. Faltafatu ilayhi qailina assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullah. Walivyoambiwa kwamba hiyo ni kwa sababu ya Bwana Mtume, kumbe sisi hidayah yote ni kwa sababu ya Bwana Mtume, basi wakageuka assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya kuelezwa ni mengi ndugu zanguni, lakini mpaka hapa nikome. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na nimalize pia assalamu alayka ya Rasulullah.
Ya Rabbi salli ala.